Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kiwango cha Mungu kukujaza wewe inategemea kiwango cha njaa yako. Now, what is the level of your appetite and what is the level of your desire? Kiwango chako cha njaa kikoje na kiwango chako cha kumtaka kikoje? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa. Kiwango chako cha njaa kikoje? Kwa sababu Mungu atadili na wewe kulingana na kiwango cha njaa yako. God is going to deal with you according to the desire, according to your desire and according to your appetite. Kiswahili inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zaburi 105:4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kiwango cha kumtaka Bwana kinategemea kiwango cha kiu ambacho unacho na yeye. Unamtaka Mungu kwa kiasi gani? To what extent do you need God? Unamtaka Bwana kwa kiasi gani? Maana anasema heri wenye njaa na heri wenye kiu ya haki, maana hao Mungu atawapa. Moja ya vitu tunahitaji kuvisharpen ni kuwa na njaa na kiu ya passionate desire, kuwa na kiu ya kweli ya kumtafuta Mungu. Anasema wakinitafuta naonekana. When they seek me I'm available. Lakini nataka nikwambie kiwango chako cha kumtafuta Mungu, kiwango chako cha Mungu kuonekana kwa, the level of manifestation of God depends on your level of seek. Inategemea na kiwango cha Mungu kumtafuta, kiwango cha kumtafuta Mungu. Level ya Mungu kujifunua kwako inategemea na level ya kumtafuta yeye. Kiwango chako cha njaa kikoje? Moja vitu unahitaji kurenew, kumwambia Bwana arejeshe ile hamu ya ndani ya kumtaka. Zaburi 105 imekwambia, anasema mtakeni Bwana nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Lakini kiwango cha Mungu kujifunua kwako kinategemea kiwango cha njaa ulionayo. Tofauti ya watu wanaotembea na Mungu na watu wasiotembea na Mungu inategemea na kiwango cha njaa wanachotembea nacho. Tofauti ya watu ambao wanaweza kazigusa mbingu na watu ambao wanaweza kaishi duniani bila matokeo inategemea na maamuzi ya kiwango cha njaa, kiwango cha impact au matokeo kwenye huduma au kwenye maisha au kwenye nini, inategemea na kiwango cha njaa ambacho umeamua kutembea